Katika ziwa Victoria, kwa sababu uwanja huu uko karibu sana na ziwa Victoria, na kinachoendelea hivi sasa, kama unasikia kelele hizo, ni kwamba ni zoezi la uokoaji ndicho ambacho kinaendelea katika ziwa hili ama kando na uwanja huu wa ndege wa hapa Bukoba.
Vipi kuhusu hali za abiria wa ndege hiyo mpaka sasa hivi?
Ni kwamba hadi sasa abiria takriban 15 wamekwisha opolewa kutoka katika maji na moja kwa moja wamepelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera, na wengine ambao wametoka salama basi wameendelea na kwamba hali zao zinaendelea vizuri, lakini kinachofanyika kwa sasa hapa ni kwamba baadhi ya meli ama boti ndogo ndogo za wavuvi zinaendelea kuopoa baadhi ya abiria waliosalia katika ndege hiyo, na baadhi ya wananchi ambao wamefika hapa wanajaribu kuivuta hiyo ndege kwa kutumia kamba na changamoto zinajitokeza. Baadhi ya kamba ambazo wanatumia zinakatika, wanarudia tena kufunga. Ndicho ambacho kinaendelea hapa kando na ziwa hili la Victoria.
Wahusika kwa mfano jeshi la polisi, lakini pia na watu wa zimamoto, umeweza kuwaona hapo nao wakichangia uokoaji na vitu kama hivyo?
Ni kwamba watu wa jeshi la zimamoto na uokoaji wamefika katika uwanja huu wa ndege na viongozi mbalimbali wamefika hapa. Mkuu wa mkoa ndio anafika hapa, lakini vile vile alikuwepo mkuu wa wilaya ambaye alikuwepo toka zoezi hilo linaanza. Wote wamefika wahusika, lakini ni ngumu sana kuongea nao kwa sasa kwa sababu kila mmoja yuko katika harakati za kuokoa abiria ambao bado wamo ndani ya ndege hiyo na pia kuiokoa ndege yenyewe.
Una taarifa kwamba ndege hiyo ilikuwa na abiria wangapi?
Bado hatujapata taarifa za uhakika hasa ndege hiyo ilikuwa na abiria wangapi, lakini nimeona hapa abiria mmoja mmoja akitolewa, na nimezungumza na baadhi ya watu ambao walikuwepo hapa toka mwanzo, wanasema kwamba ni takriban abiria 15 ambao wameweza kuopolewa hadi sasa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.